Katika michezo, timu nne zitakuwa viwanjani kesho kusaka pointi tatu muhimu katika michuano ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania.
Naam, popote pale ulipo mtazamaji wa Channel 10, karibu katika taarifa yetu ya habari. Wasomaji wenu hii leo ni mimi Boniface Magupa, ambapo nitakusomea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, vilevile tutaangalia habari za kimataifa. Katika upande wa habari za biashara na uchumi tutajiunga naye Fred Mwanjala, na katika michezo na burudani yuko hapa mwanamichezo Baraka Ngemba. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete ameishauri taasisi ya kimataifa ya Umoja wa Mashirika yanayopambana na rushwa duniani IAACA kuzishawishi nchi tajiri kuzisaidia nchi maskini na zinazoendelea katika mapambano dhidi ya rushwa kutokana na ugumu wa suala hilo ambalo linaongezeka siku hadi siku. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Akifungua mkutano wa wakuu wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa duniani uliofanyika mjini Arusha, Rais Kikwete amesema umoja huo una uwezo wa kuunganisha nguvu kutoka nchi mbalimbali na kuzisaidia serikali za nchi ambazo hazina uwezo wa rasilimali. Amesema swala la rushwa limeendelea kuwa kikwazo kwa maendeleo ya nchi nyingi na wananchi wake, hivyo kuathiri ustawi wa jamii, jambo ambalo linasababisha nchi zote duniani kupiga vita swala la rushwa.
Kwa unajua hili swala la rushwa ni kwanza ni ya kimataifa. Hakuna nchi yote duniani haina rushwa. Nchi zote duniani, nchi zote tatizo la rushwa lipo. Sasa tofauti iliyokuwepo tu ni uwezo wa serikali ya nchi hizo kupambana na rushwa. Sasa yale nchi ambazo zimeendelea zina uwezo mkubwa zaidi kuliko nchi zote maskini, nchi zetu maskini. Lakini kwa nini wana uwezo mkubwa zaidi? Sasa kusema kwamba pia katika kutumia association hii wanaweza kusaidiana, wanajua namna gani tumsaidie nani nini.
Nao Rais wa IACA Chao Jiangmi na mkurugenzi wa TAKUKURU Edward Hosea wamesema malengo na mafanikio ya taasisi hiyo hayatafikiwa bila kuwepo jitihada za dhati na za pamoja za kutangaza athari za rushwa katika jamii bila kushirikiana na vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi za dini na jamii kwa ujumla.
Jamii yote inapata msukumo wa kushiriki katika kuzuia mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu kupambana na rushwa sio serikali peke yake, ni waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnayofanya, jamii kwa ujumla, yani civil society, private sector, media. Kwa hiyo hii ndi moja ya majukumu ambayo tutayafanya katika Afrika kupitia AU ili kuona kwamba msukumo wa kupambana na rushwa tunautia msukumo zaidi kuliko ilivyokuwa.
The effective and comprehensive implementation of the UNCAC cannot be achieved without the extensive publicity and active promotion from anti-corruption authorities of different countries.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala bora Mathias Chikawe ametanabaisha kuwa kwa ushirikiano utakaotolewa na nchi mbalimbali utazisaidia kutokomeza kwa kiasi kikubwa swala la rushwa na kung'oa mizizi yake.
It is through cooperation and collaborative efforts at these levels that corruption can finally be uprooted from our societies.
Mkutano huo unajumuisha wakuu wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa 51 kutoka nchi 31 duniani. Jamila Omar.